Twende kwenye neno la leo. Tuko nyuma muda kidogo, lakini twende kwenye neno la leo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Unapoenda kuachilia neno tena, kibali chako katufunike katika jina la Yesu Kristo, amen. Chukua Biblia yako na daftari lako sasa, moja kwa moja ukafungue na mimi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20.
Angalia
Nitasoma mstari wa kwanza, halafu nitaruka nitaenda mstari wa 3 hadi wa 6,
akihama naye.
halafu nitaruka nitaenda wa 14 hadi wa 15, nitaruka nitasoma wa 17 hadi wa 22. Haleluya, haleluya. Wewe ukiweza, naomba ukasome Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 yote. Haleluya, ukaisome yote. Hapa nitasoma kwa kurukaruka. Amina. Mstari wa kwanza kabisa wa Mambo ya Nyakati nasema hivi: ikawa baadaye wana wa Moab na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Haleluya. Yehoshafati, niko mstari wa 3 sasa. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena ni wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkono wako mna uweza, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Haleluya. Naenda mstari wa 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeyeli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Bwana. Mwambie jirani yako, vita si yetu, vita ni ya Bwana. Vita si yetu, vita ni ya Bwana. Naenda mstari wa 17. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifurifuri, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakaao Yerusalemu, wakimsujudia Bwana. Na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Haleluya. Mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Jehoshafati akasimama akasema, msikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi.
Na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Haleluya, haleluya. Nani tulikuwa tunaenda pamoja? Tulikuwa tunaenda pamoja. Nataka ujifunze kitu kimoja mahali hapa siku ya leo. Jehoshafati alipoikabili vita, vita imetangazwa, na vita ilitangazwa na watu ambao walikuwa wana nguvu kubwa za kuweza kupiga Israeli. Haleluya. Taarifa ya ile vita ikaleta hofu kuu kwa Yehoshafati na kambi nzima ya Israeli. Haleluya. Lakini Biblia inatueleza ya kwamba Yehoshafati alipopokea taarifa za vita, cha kwanza akaamua kugeukia kwa Bwana. Haleluya. Biblia inasema hakuigeukia vita, aligeukia Bwana. Narudia, Yehoshafati hakuigeukia vita, aligeukia Bwana. Akaamuru watu wote wa Yuda na wote wakaao Yerusalemu wafunge kwa ajili ya kuhitaji Bwana aingilie kati ile vita yao. Haleluya, haleluya. Na katika hali ya kumtafuta Bwana, Bwana akajidhihirisha kwa mmoja wa manabii katikati yao. Bwana akaingia akasema naye, akasema, sikilizeni enyi wana wa Yuda, sikilizeni nyinyi nyote ya kwamba na wewe Jehoshafati, hebu sikiliza kwa makini, msiogope wala msifadhaike, kwa sababu hizo sauti zinazokuja kwa mshindo mkubwa, kwa hofu kubwa, zisiwatawanye wala kuwafanya muogope, kwa sababu vita si yenu, vita ni ya kwangu mimi Bwana. Kwa sababu hamkuigeukia vita, mlinigeukia mimi, basi nimeinunua vita. Vita haitakuwa yenu tena, vita ni ya kwangu mimi Bwana. Haleluya, haleluya. Ni kitu gani kilichowafanya hawa watu vita waishinde? Biblia inasema walianza, walipopewa huo ujumbe, wote pamoja na mfalme wakainama chini, wakamsujudia Mungu. Walipomsujudia Mungu, wakamwabudu Mungu aliye hai. Sikilizeni, wanamwabudu bado hawajashinda, lakini wamesikia sauti ya Bwana katikati walipokuwa wakimtafuta, na wakaona ushindi mbele yao, kwa sababu Bwana ameshasema ya kwamba watashinda, na akasema vita sio yao, vita ni ya Bwana. Wakalala chini, wakainama kifulifuli, wakanyanyuka, wakasema, unastahili kuabudiwa wewe Mungu uliye hai, unastahili kuabudiwa wewe Mungu unayeleta ushindi katikati yetu. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Hawa watu kwa nini walishinda? Ni kwa sababu walielekeza uso wao kwa Bwana. Vita hawakuielezea au hawakuielekezea sura yao kwao na kuanza kutetemeka na kuanza kupigana kwa akili zao, bali waliona hapana, msaada wetu huu katika Bwana. Wakamgeukia Bwana, wakamlilia Bwana, wakafunga kwa pamoja. Bwana akainua kuhani katikati yao, nabii katikati yao, ambaye akatumbukiza maneno kwa ajili ya ujumbe wa Yerusalemu ya kwamba sikieni, hii vita mtashinda, hamuhusiki nyinyi, hii ni nguvu yangu, ni vita yangu, nitasimama. Haleluya. Hawakuishia hapo, hawakuishia hapo, waliamua kuendelea kutembea roho. Huyu mfalme aliamua kuendelea kutembea roho. Asubuhi na mapema alipoamka, hakuanza kutengeneza jeshi lake na kuuliza, jamani, panga liko wapi? Mkuki uko wapi? Hakuhangaika, alilisimamia neno alilolisikia ya kwamba ushindi wetu uko katika Bwana. Kwa alichokifanya baada ya kuandaa jeshi, Biblia inanieleza hapa ya kwamba hakuhangaika kuliandaa jeshi na silaha za kivita. Alihangaika kuandaa waabuduo halisi watakaoinyosha njia. Haleluya. Biblia inasema akaandaa waabuduo watakaoenda mbele ya vita, watakaolisifu jina la Wale jamaa wanakuja na silaha zote, wa Moab wanakuja na silaha zote. Wana wa Israeli wametangulia, waimbaji wametangulia, wanalisifu jina la Bwana. Waimbaji wanatangulia, wanaliabudu jina la Bwana kwa matendo makuu ambayo Bwana amekwisha kuwahakikishia ya kwamba yanaenda kutokea mbele yao. Hawa jamaa hawakuwa na hofu tena, wala hawakuogopa tena. Walitangulia kwa ujasiri mkubwa, wakasema mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana matendo yake yatisha kama nini. Wametangulia, wanamwabudu Bwana. Biblia inaniambia kipindi walipoamua kumwabudu Bwana, Bwana akainua waviziao. Jeshi la upande wa pili likaanza kugombana lenyewe. Wameshika bunduki, mmoja anamkanyaga sawa, mbona nikanyaga? Ah, mimi sijakukanyaga. Oh, mbona nikanyaga? Mbona nikanyaga? Unanikanyaga? Unanikanyaga. Wanaanza wenyewe pupu, wanaanza kuuana wao wenyewe, kwa sababu Bwana ameinua waviziao katikati yao, ameinua faraka katikati ya maadui zao. Ndivyo Bwana atakavyoenda kuinua faraka kwa kila atakayenyanyuka kinyume na wewe. Bwana ataenda kusimama na kuhakikishia katika yote unayopitia. Usiangalie shida yako, mgeukie, mwangalie Bwana. Utakapomgeukia Bwana, ile shida yako haiwi yako tena, inakuwa ni ya Bwana. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Geuza uso wako, mwangalie Bwana. Haijalishi unapitia gumu kiasi gani. Sio wakati wa kuangalia magumu, ni wakati wa kuangalia uaminifu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Unajua, nimependezwa na kitu kimoja hapa. Hawa jamaa walikuwa na manunguniko kabla. Ukisoma yote, nimerukaruka hapa, lakini hapa katikati walikuwa na manunguniko. Manunguniko yalikuja baada ya kuwa na hofu ndani. Haleluya. Hofu ilipoingia ndani, wakaanza kuona kama vile wanakufa. Ni kwa sababu hawakumuona Bwana bado. Ninamsifu sana huyu kiongozi wao, kwa sababu kiongozi akipigwa, Biblia inasema atapigwa mchungaji na kondoo atafanya nini? Huu Bwana aliongoza watu wake kwa njia iliyo sahihi. Akasema, msiangalie hizi taarifa. Hata wewe yamkini umepewa taarifa mbaya nyingi. Umeenda hospitali umepewa taarifa mbaya. Daktari anakuambia huu ugonjwa wejiandae kufa. Haleluya. Ukienda kazini daktari nani, bosi wako anakupa taarifa mbaya. Anakuambia tuna mpango wa kupunguza watu, nadhani unaweza ukawa mmoja wapo. Ni taarifa mbaya kwako. Haleluya. Haleluya. Lakini kodi ya nyumba inaisha na zimebakia wiki chache tu kodi ishe, na haujui utapata wapi hela. Haleluya. Yamkini ada watoto wako wanatakiwa kwenda shule, hujui utapata wapi ada. Yamkini hata chakula hauna. Lakini nini tunajifunza hapa? Katika yote yanayokuja, hivyo vyote tunaviweka kwenye kundi ya vita. Ni vita vinavyoinuka juu yako. Hiyo yote tunaweka kwenye kundi la nini? La vita. Hutakiwi kuiangalia vita, unatakiwa kumwangalia anayekushindia vita. Hautakiwi kuiangalia vita, unatakiwa kumwangalia mtu aliye zaidi ya vita. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kuna kipindi Mungu anajiita yeye ni Mungu wa rehema. Kuna kipindi anajiita yeye ni Bwana wa majeshi. Haleluya. Na kuna kipindi anasema yeye ni Mungu wa vita. Vita yake huwezi shinda. Haleluya. Anaweza kaja mtu akafanya lolote analojisikia kwako. Anaweza kaja mtu akakudhulumu. Anaweza kaja mtu akafanya lolote analojisikia. Utakapoenda wewe kupambana na yule mtu, hiyo vita ni yako. Hiyo vita, yaani utakaposema upigane, utarudi umeumuka kila kona, kwa sababu uliibeba vita ya kwako wewe kama wewe. Lakini Biblia inataka katika yote tunayoyapitia tumwangalie yeye atushindiaye. Haleluya. Sikia niwaambie kitu kimoja. Nishafundisha sana hapa imani, Na nikasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana, yaani unayaona kabla hayajakufikia. Haleluya. Kwa hiyo inamaanisha hawa Tu hao mpaka wanatangulia mbele waimbaji. Hawa jamaa walikuwa tayari imani yao imesimama. Waliona ushindi kabla ushindi haujatokea. Waliona kupiganiwa na Mungu wao kabla hawajaingia kwenye uwanja wa vita. Sijui unapitia mambo gani, unajua unayoyapitia, lakini ujumbe wa Roho Mtakatifu siku ya leo, usiangalie hayo unayoyapitia, muangalie Bwana. Haleluya. Usiangalie hayo unayoyapitia. Yamkini una shida kubwa sana. Nataka uweze kutumbukiza shida yako kwenye andiko hili. Usiangalie hiyo shida, muangalie Bwana. Haleluya. Haleluya. Fungua na mimi katika Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 hadi wa 14. Biblia inasema hivi: hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, msimame tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, katika shida yako, jirani yangu, Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Sijui unapitia hali gani, lakini ujumbe ndio huo. Bwana atakupigania na wewe utakaa kimya. Haleluya, haleluya. Katika yote unayoyapitia na kuhakikishia, Bwana atakupigania na wewe utakaa kimya. Haijalishi unapita kwenye jambo gani, Bwana atakupigania na wewe utakaa kimya. Angalia, hii ilikuwa ni kitu ya ajabu sana. Wana wa Israeli wametolewa katika nchi ya utumwa. Hawa jamaa licha ya kwamba walikuwa wakitumikishwa, lakini kuna vitu walikuwa wanavipata vya maisha ya kawaida. Walikuwa kama kula wanakula, kama kuvaa wanavaa, lakini walikuwa wakifanyishwa sana kazi kwa sababu walikuwa ni watumwa. Kwa sababu mtumwa atabaki kuwa mtumwa tu mpaka atakapokuwa huru. Haleluya. Sasa Musa ameenda kuwachukua wana wa Israeli, anawapeleka katika nchi ya ahadi. Nadhani kwa kutokana na mazungumzo haya kulikuwa kuna mabishano kati ya Musa na wana wa Israeli. Maana Biblia inasema, kwani hatukukuambia haya kwamba utuache sisi tuendelee kule? Sasa wewe umetung'ang'aniza tutoke kule, umetuhakikishia kwamba Mungu wako yupo pamoja na wewe. Ona sasa, ona sasa tunakuja kufia jangwani. Badala ya kufa kifo cha heshima tuzikwe kwenye makaburi ya Misri, ona tunakuja kufia jangwani. Na unajua kilichotokea ni kwamba jamaa wametembea, wanafika wanaiona bahari. Walipoiona bahari, Biblia ukisoma sasa huku na huku kulikuwa kuna mlima, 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 bahari. Halafu wanageuka nyuma, wanaona jeshi la Farao limebeba vifaa vya vita, linashuka kwa spidi sio ya kawaida. Jamaa walipochungulia mbele wanaona bahari, wanaangalia mlima hatuwezi kupanda, huu mlima hatuwezi kupanda, mbele yetu kuna bahari. Wakichungulia nyuma, jamaa Farao anakuja na mafarasi yake. Wakaona hapo, ngoja tumchenchie Musa. Wakamgeukia Musa, wakamwambia Musa, tuna wewe leo, tuna wewe leo. Yaani haiwezekani ututoe kule tuje tufie hapa. Kweli Musa anatuleta tufie hapa? Yaani wao kwa sababu hawakuwa wanamuona Mungu.
Connection ya Mungu haikuwa kwa wana wa Israeli na Mungu. Ilikuwa kati ya Musa na Mungu. Muunganiko wa wana wa Israeli ulikuwa kati ya Musa na Mungu, sio wana wa Israeli. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Na ndio maana hata walipovuka wameenda, wameachwa tu dakika chache na Musa. Musa anarudi nyuma, wameshaanza kuabudu ng'ombe. Kwa sababu mimi siwalaumu wale kuabudu ng'ombe, hawakuwa na muunganiko wa Roho Bwana ndani yao. Aliyekuwa na muunganiko ni Musa. Musa ameondoka. Wale walikuwa salama wanapokuwa na Musa, wasipokuwa na Musa hawapo salama, kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kumuona Mungu. Ni Musa peke yake ndiye alikuwa na uwezo wa kumuona Mungu. Musa akimwona Mungu anamwambia Haruni, Haruni anawaambia wana wa Israeli. Umeona huu muunganiko? Kwa tena ikikatika hapa, hawa jamaa wanarudi kwa watumwa muda wote. Haleluya. Sasa hapo Musa peke yake anamuona Mungu, hao wengine hawamuoni Mungu, wakainua manunguniko. Usipomwona Mungu kwenye shida yako, lazima unyanyue manunguniko. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Usipomwona Mungu kwenye shida yako, usipokuwa na muunganiko kwenye shida yako na Mungu, lazima unyanyue manunguniko. Sasa jamaa wakaanza kumnungunikia Musa. Musa yeye ana connection na Mungu. Musa anasema na Mungu. Mungu anaambia, sikilizeni, nyinyi mnaviona vyote. Hiyo bahari ni mimi nimeiumba, hiyo milima ni mimi nimeiumba, huyo Farao na jeshi lake ni mimi nimewaumba. Sasa mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Haleluya. Akasema tulia, muone mkono wa Bwana katika tukio hili. Haleluya. Yaani hiyo ndio ilikuwa show ya kwanza ya wana wa Israeli. Haleluya. Katika safari hiyo ndio ilikuwa ni show la kwanza la Mungu. Yaani Mungu aliwapa show kwa mara ya kwanza. Aambia tulia, niwaonyeshe kwanza. Katikati ya hawa mtajitwalia utukufu. Katikati ya hawa mtajitwalia utukufu. Akasema hao mnaowaona wageukieni. Wakageuka. Sasa mnaona wewe, hamtawaona milele. Hamtawaona tena. Tulieni muone ushindi wa Bwana. Haleluya. Nitawapigania na nyinyi mtakaa kimya. Tulia uone wokovu wa Bwana. Na mimi nakwambia leo, haleluya, nasimama kwenye nafasi ya Musa, basi na wewe simama kwa wana wa Israeli. Ili nikuambie leo, ninakwambia leo kwamba katika hilo unalolipitia, kaa kimya, tulia uone ushindi wa Bwana. Haya matatizo, hiyo dhiki, haya masumbuko unayoona leo, hutayaona tena kama Bwana ishivyo. Tulia kimya na yeye Bwana atakupigania. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu yuko tayari kung'oka kwenye eneo alilokuwa nalo? Sikia niwaambie kitu kimoja. Nitakaa kwenye nafasi yangu mpaka utakapoanza kumuona Mungu kwanza kabla ya chochote. Sitakuacha, nitakuhubiria mchana na usiku mpaka utakapoanza kumuona Bwana kabla ya kuona vinavyokuzunguka. Haleluya. Haleluya. Unajua nikwambie kitu, huwezi ukasema unanunua gari leo hii kabla hujamuona Bwana, halafu ukategemea gari la miujiza. Halipo. Kwa sababu kipindi unasema hivi, akili bado iko kwenye vitu, haipo kwa Mungu, ipo kwenye vitu. Unaposema nitanunua gari, unaanza hivi mshahara wangu shilingi ngapi? Umeshafeli. Haleluya. Mshahara wangu shilingi ngapi? Umeshafeli. Kwani biashara yangu napata shilingi ngapi? Failure nyingine. Haleluya. Hivi sasa nitanunua kweli gari mimi la shilingi ngapi? Kosa nyingine. Haleluya. Yaani hapo uko mwilini. Hauna utofauti na mataifa. Upo wapi? Mwilini 100%. Imani ni kuwa na hakika ya jambo lijalo. Jambo unalolitarajia unaliona. Anaposema ni bayana, ni kwamba unaiona hii mic kabla hata hujainunua. Unaiona imesimama hapo. Hiyo ndio imani. Haleluya. Unaanza kuviona vitu kwanza. Yaani kama unasema nanunua gari, inabidi ndani yako unaliona gari. Unasema mimi namwangalia Bwana atakayeniwezesha kupata gari. Ataniwezeshaje? Nitapataje? Nitafanyaje? Hiyo si ya kwangu. Bwana amesema nitulie kimya, nitauona mkono wake. Mimi nitulie kimya. Halafu Niuone ushindi wa Bwana. Kuna mtu anaelewa mahali? Hivi unajua kwa nini kuna watu hawana ndoto ya kumiliki vitu vikubwa? Unajua kwa nini? Ni kwa sababu wako mwilini. Ukiwa mwilini huwezi kuwa na ndoto ya kumiliki vitu vikubwa. Haleluya. Kwa sababu utakuwa wewe mwenyewe unakileta unakifuta. Yaani wewe unakileta unafanya nini? Ninunue eka mbili. Eka mbili mimi umeshafuta. Haleluya. Umefanya nini? Watu wengi wanaifuta miujiza yao wenyewe. Yaani walimu watakuwa wananielewa. Yaani mtu ameshika chaki na kifutio mwenyewe. Anaandika muujiza alafu anafuta, anaondoka. Anaandika alafu anafanya nini?
Unajisahau, unasikia?
Yaani mimi mwaka huu lazima niolewe. Ila yaani hivi nilivyo.
Usimwache mpaka afike huko.
Nani atanipenda?
Unamtangulia
Umeshafuta muujiza. Umefanya nini? Umefuta?
taratibu tu.
Yaani mwaka huu lazima niwe na hela.
Yaani akishapiga hatua ya kwenda hivyo unamwahi.
Nitazipata hata kazi sina. Umefuta muujiza.
Sio kama umeweka kati.
Haleluya. Umefuta. Sikiliza, hii Biblia inahitaji uunganishe mambo mengi sana ili uweze kuisimamia.
Ila usishtuke.
Ni lazima uunganishe mambo mengi ili uweze kusimama.
Usishtuke tena.
Ni lazima unavyoongea unasema mwaka huu lazima nipate hela nijenge nyumba.
Akipiga tu hatua kulia, unamwahi.
Nitapataje? Jiulize, wala kujiuliza sio shida, lakini ujijibu kiusahihi.
Ndio maana kumweka katikati. Unaweza kwenda huko unaona vizuri.
Nitapataje? Bwana atainua watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Nitawezaje? Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Watasemaje? Sitaogopa, nitasonga mbele, kwa maana Bwana atanipigania. Yaani unajiuliza maswali, unajijibu maswali mwenyewe kwa ufasaha wa neno la Mungu. Ukijijibu kwa ufasaha wa yanayokuzunguka, umefuta muujiza. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Ni lazima upate muunganiko.
Umeona?
Upate muunganiko. Ukishasema hivi ninahitaji hela fulani, hapo sasa hivi nitapataje? Halafu utakachojijibu ndio kitakachoachilia hela ama kitakachofuta hela. Maana sasa hivi nitapataje? Kuna majibu mawili hapo. Si unahitaji hela ya haraka? Unahitaji hela ya haraka. Hiyo haina ubishi, unahitaji. Haleluya. Sasa tujiulize majibu yatakao kuja mawili hapo. Ninahitaji hela za haraka. Kuna majibu mawili. Jibu la kwanza ni jibu la kimwili. Nitapataje? Sina kazi. Biashara ninayofanya mtaji wangu mdogo. Umeona maswali? Umeona maswali? Alafu jibu la upande wa pili nasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Yeye atatumia wafalme watazileta. Anasema atatekenya. Falme zitatekenya, zitaleta utajiri. Zitaleta utajiri. Alafu hapo hapo unajichomekeza tena, unajiongeza, sema kwanza mimi ni mbarikiwa, natembea kwenye kibali cha Bwana. Sitaangalia yanayonizunguka, nitaangalia msaada utokao kwa Bwana. Nitapita mahali pasipopitika. Bwana amesema popote nitakapokanyaga amenipa. Ukishafikiria hivyo, milango inafunguka yote, kwa baraka zinaanza kuteremka. Unajua, unaelewa kwamba muujiza wako umeushikilia mwenyewe. Umeushikilia mwenyewe, unajua hiyo? Kuna watu wanagombanaga na watu huko mtaani mpaka yaani anapitia hali ngumu ya jambo fulani, anaingia yeye mwenyewe mazima. Anaingia mwenyewe nini? Mazima. Lakini unapopata shida, Biblia inasema, unajua kuna watu wapendwa bado wanagombana na watu huko mtaani. Anagombana na watu huko mtaani. Unakuta mpendwa na bifu na mtu. Hiyo umemgeukia Bwana, umemgeukia mtu. Ukimgeukia mtu lazima ugombane na watu sana. Kwa sababu sikiliza, watu wa kukukwaza hawataacha. Yaani usitarajie kwamba hata uokoke wewe umeokoka kuliko maelezo. Wakukukwaza watakuja tu. Wakukulaghai watakuja tu.
Wakukuloga watakuja tu. Yaani kila dhoruba zitakuja. Yaani nisikudanganye kwamba hazitakuja. Na ndio maana sasa katika maji mengi tutapita lakini hatutagharikishwa. Lakini tutapita lakini yatakuja. Katika moto mwingi tutapita lakini hatutateketea. Yatakuja. Lakini muamini anatakiwa simamani. Yanavyokuja asiangalie yale matatizo na watu walioleta matatizo, amwangalie Bwana anasema nini juu ya watu waliokuletea matatizo, waliokuletea. Fungua Zaburi. Zaburi ya 35. Haraka haraka hapo. Zaburi ya 35. Nitaanza kusoma sura ya kwanza pale, mstari wa kwanza hadi wa 10. Bwana anasema hivi. Bwana anasema hivi, nataka nikupe jibu la wanapopambana na watu huko mtaani. Bwana anasema hivi, Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, uutoe na mkuki, uwapige wanaonifuatilia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Uambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Watakimbia.
Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Hapa itakuwa kimaliza kusoma waga naondoka kwa spidi. Watakuwa makini.
Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila shimo nafsi yangu, uharibifu na umpate kwa ghafula, na wavu alioficha umnase yeye mwenyewe, kwa uharibifu aanguke ndani yake. Na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye, naam, maskini na mhitaji na mtu amtekaye.
Umeona?
Haleluya.
Umeona alivyokimbia?
Huhitaji kupigana na mtu, unatakiwa hayo maneno yaanze kuzunguka unapopatia shida. Mtu amekuja kuvuruga, unasema e Bwana, teta naye, anayeteta naye, upigane naye, anayepigana naye. Haleluya. Inua ngao na kigao. Haleluya. Inua ngao. Sio wewe unayetakiwa uinue ngao na kigao. Biblia inasema Bwana atakushindia, Bwana atakupigania. Wewe unachotakiwa kazi yako ni kumgeukia. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Hiyo shida unayopitia kwa Bwana ni ndogo sana. Unachotakiwa ni kumgeukia 100%. Haleluya. Usithubutu, na kwambia usithubutu kuingia kupigana mwenyewe. Ukiingia kupigana mwenyewe kwenye hiyo shida utafeli. Unajua kuna watu wanamwitaga Mungu baada ya kuwa ameshafeli. Anaingia anapigana, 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 akifeli anasema Mungu naomba unisaidie. Yaani ameshafeli ndio anasema Mungu naomba. Wangapi wanaingia kuomba vitu wakiwa tayari wameshajaribu? Yaani mtu ana shida leo ya jambo fulani, anaenda kukopa, anakopa, akishakopa, akishindwa kurudisha ndio anaenda kumwomba Mungu, Mungu nisaidie nilipe deni. Au ana shida anaenda kukopa, akikosa ndio anaenda kusema Mungu ninaomba unisaidie, nimekopa nimeshindwa. Hiyo ni hatua ambayo haimpi Mungu ushindi. Kabla hujaanza kukimbilia ujue utakopa wapi, achana na kukopa, achana na hiyo shida. Unaiona shida huku, wewe mgeukie Bwana. Alafu utakapomgeukia Bwana, Bwana anaiangalia shida yako. Haleluya. Maanake ukigeukia shida, Mungu umempa kisogo. Lakini ukiacha shida huku ukimgeukia Bwana, Bwana anaanza kuiangalia shida yako kwanza. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndio Bwana alivyokuzunguka wewe. Mtumie ipasavyo. Haleluya. Unajua kuna watu wanaishi kama wako peke yao, kama wakiwa hivi. Mungu anasema kwenye Zakaria. Haleluya.
Anasema kwenye Zakaria ya kwamba yeye atakaye kugusa wewe anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Yeye anayekugusa wewe anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Kafungue Zakaria 2:8 utaiona hiyo. Zakaria 2:8. Haleluya. Kuna mtu anielewa mpaka hapo? Tunaenda pamoja leo. Kuna niliyemwacha? Maana nataka mpaka ninapomaliza kuhubiri hapa, nataka mpaka ninapomaliza kuongea na wewe, kama yule mtu aliyeandaa moyo wake kupokea neno kutoka kwenye madhabahu hii, atakuwa tayari anamgeukia Mungu, anaiacha shida yake nyuma. Yaani hutaanza kuililia tena na shida zako, utamgeukia Bwana leo. Ukiona mtu anaingia yuko kwenye shida, halafu anaongeza muda wa maombi, yuko kwenye shida anaongeza muda wa kusoma neno, huyo ndio mtu ambaye amemgeukia Bwana. Haleluya. Kuna watu wakiingia kwenye shida ni yaani kila siku anaamka, leo ameamkia kwa mjomba kuomba ushauri, kesho kutwa kwa shangazi kuomba ushauri, baadaye anaenda kwa mama yake kuomba ushauri. Yaani yeye anatafuta ushauri, ushauri, ushauri. Unawageukia wanadamu hawana majibu. Haleluya. Unapoenda kwa wanadamu hawana majibu, mgeukie Bwana. Haleluya. Mgeukie Bwana, atakushindia hiyo vita. Kutoka 17 taanza na mstari ule wa ngapi? Wa 8. Haleluya. Okay. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mkono mmoja upande huu. Mikono yote ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Joshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Joshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Jehova Nisi. Tupo pamoja? Tupo pamoja? Tupo pamoja? Musa amemchagua Joshua kwenda kupigana hiyo vita. Joshua ametengeneza jeshi, ameenda kupigana. Sikia, nataka kitu kimoja ujifunze kutoka hapo. Musa aliponyosha mkono juu, Israeli ilishinda kwenye vita. Kumbuka Musa yuko mbali, vita inapiganiwa mbali. Lakini Musa aliponyosha mkono juu, Israeli ilishinda. Akishusha tu, Israeli wanachapwa. Haleluya. Kwa sasa ikabidi muda wote hao wamefanya nini? Amenyosha ili afanye nini? Ashinde. Mikono ikawa mizito, akaweka mawe, wakaishikilia kuanzia asubuhi mpaka jioni, ili vita ifanye nini? Ishinde. Kwa Musa akabaki ameshikilia, yeye mwenyewe amenyosha mikono, yuko hoi. Wakina Haruni na Huri wameshika mikono hivi ili vita ishinde. Kwa wakashikilia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Joshua anapiga vita kule ili ashinde, inabidi mikono ikae hivi. Kwa waliishikilia kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka jioni. Sikiliza, katika shida yako unatakiwa mikono yako iwe juu mpaka utakaposhinda. Lazima uwe connected, lazima uwe na muunganiko Shinda hiyo vita. Kuna mtu anaelewa mahali hapo?
Haitakiwi umkate, Haitakiwi kukata.
Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Hiyo ni mifano iliyotokea. Na ndio maana kwa sababu sasa ujue Joshua hakuwepo. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, akasema sikiliza, andika hii kwenye vitabu iwe kumbukumbu. Hata Joshua akirudi, mwambieni kilichotokea, kwamba ule ushindi aliokuwa akiupiga kule ni kwa sababu mikono ilikuwa iko wapi? Iko juu. Na ndio maana ushindi ukatokea. Sikia nikwambie mpendwa, mikono yako itakapokuwa juu, hakuna jambo litakalokuja mbele yako likashinda. Utakuwa mshindi na zaidi ya washindi, kwa sababu muda wote mikono yako na iko juu, muda wote unamwangalia Bwana, muda wote kimbilio lako ni kwa Bwana. Acha maneno maneno mengi mtaani, usifuate mtaani wanasema nini. Achana na maneno ya mtaani, achana na maneno yoyote yanayotokea huko. Mwangalie Bwana, inua mikono yako juu, mwangalie Bwana. Usiangalie watu wanakusemaje huko mtaani, haikusaidii kitu. Majina ya ajabu ajabu ya kukatisha tamaa unayopewa huko mtaani hayakusaidii chochote. Wewe usiwaangalie hao. Ukiwaangalia hao unazidi kuanguka. Wewe wanakusema oh yule maskini, oh yule si yule, achana nao. Wewe nyanyua mikono yako, weka mawe ikae juu muda wote. Tafuta mume wako aishikilie mikono, tafuta watoto wako aishikilie mikono mpaka utakaposhinda. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Wewe kazi yako ni kuinyanyua mikono, kuielekezea kwa Bwana. Haleluya, haleluya! Mpaka mwisho wa somo hili, na uhakika yule aliyejiconnect na somo hili hatabaki kulialia tena. Haleluya, hatabaki kulialia tena. Yaani hakikisha ndani yako kwa kuna neno tu, muda wote unachemka neno tu, kukabiliana na shida zote, kukabiliana na dhoruba zote. Ndani yako neno la Mungu na lijae kwa wingi katika maarifa yote, kwa sababu ndio litakalozalisha majibu. Biblia inasema katika shida na uhitaji Bwana ulituma neno. Neno linalotoka ndani yako litakaloachilia majibu na ujasiri, ambalo litakusababisha usilie tena. Usipokuwa na neno la Kristo ndani yako utakuwa unalia kwa kila jambo linalotoka. Haleluya, haleluya.